Intention kwa kiasi kubwa. Ni msimu ambao unahitaji timu kuweza kupambana, lakini pia kujua kitu gani ambacho kinaweza ikatokea, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba Sports Club mchezo wao dhidi ya JKT, unaweza ukasema kwamba ni mchezo ambao ulikuwa kupishana kati ya JKT dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu JKT ndio walikuwa wenyeji wa mchezo, Simba Sports Club walikuwa ni wageni wa mchezo, japokuwa ni timu ambazo zinatokea Dar es Salaam. Lakini pia naweza nikampongeza mwalimu wa JKT sasa kipindi cha kwanza, unamzungumzia mtu kama Ahmad Ally, tunafahamu kwamba ana ile of experience, lakini pia exposure ambayo amekuwa nao, hali ya utulivu, lakini pia anajua namna gani ambavyo anaweza akacheza ile best modern football, ule mpira wa kisasa namna ambavyo tumekuwa tunauzungumza. Lakini pia unamzungumzia Ahmad Ally ambao ana wachezaji ambao wana experience kwenye NBC Premier League. Angalia mtu kama Hassan Dilunga, mchezaji ambaye alishakupita kwenye club kama ya Mtibwa Sugar, Young Africans Sports Club, Simba Sports Club na vilabu vingine. This time around namna ambavyo nazungumza, yupo kwenye klabu ya JKT. Kwa hiyo kuna Samu ameprove kama ni kitu gani ambacho alikuwa anakihitaji kwenye mchezo husika, na ni mchezaji ambaye alikuwa msumbufu kwenye maeneo ya flanks. Ulikuwa unamuona kwamba anaingia kama deep number 9, lakini pia anarudi nyuma kuweza kuchukua mpira, anacheza ile basic modern football. Lakini pia wachezaji wengine ambao waliingia kipindi cha pili, mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya aliprove kwamba ni mchezaji wa daraja gani, kwa sababu alisha kupita Simba Sports Club, anajua namna gani ambavyo anaweza akatumia nafasi ambazo anazipata kuweza kuisaidia club kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ule mpango madhubuti ambao alikuja nao mtu kama Ahmad Ally, kwa sababu ni kocha ambaye ulikuwa unaona kwamba wachezaji wake walikuwa wanacheza ile low block, wachezaji wengi walikuwa kwenye eneo la defensive kuliko kwenye offensive. Lakini pia namna ambavyo alikuwa unabidi uangalie ile man to man marking kwa kiasi kubwa wachezaji wa JKT, lakini pia wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema kwamba Ahmad Ally aliweza kuvifanyia kama review kabla ya mchezo, na unaweza ukasema kwamba kipindi cha kwanza aliweza kutumia zile mbinu ambazo alikuwa nazo na kuweza kuisaidia klabu ya JKT kipindi cha kwanza kuweza kuongoza goli 1-0 kwa sifuri dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia kipindi cha pili naweza nikampongeza mwalimu wa Simba Sports Club ambaye ni manager wa Simba Sports Club, namzungumzia Dimitri Pantev. Kuna Samuel aliprove kwamba ni kocha wa namna gani. Angalia wachezaji ambao walikuwa reserve wakina Elie Mpanzu ambao waliingia kipindi cha pili, wakina Kibu Denis walikuwepo kipindi cha kwanza, lakini inawezekana kuna mbinu ambazo alikuja nazo kipindi cha kwanza Ahmad Ally ambaye ni mwalimu wa JKT aliweza kumsoma kwa asilimia zote. Lakini kipindi cha pili unaona mtu kama Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, wachezaji ambao ni hatari kwa kiasi kubwa, lakini pia Jonathan Sowah, kwa sababu unamzungumzia Elie Mpanzu ambaye goli la kwanza aliweza kutengeneza ile tunasema kwamba vipas na kuweza kumkuta mtu kama mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Wilson Nangu, mchezaji wa zamani wa JKT, na kuweza kutumia ile nafasi ambayo alitengenezewa na mtu kama Elie Mpanzu na kuweza kusawazisha goli na ikawa 1-1 katika upande wa JKT na Simba Sports Club. Jean Charles Ahoua pia tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa anapiga ile dead ball kwa kiasi kubwa, ile mpira ambayo imekufa, amekuwa msumbufu kwa kiasi hicho. Lakini pia unamzungumzia mtu kama Morris Abraham, pia mchezaji wa Simba Sports Club, kuna zile PRS performance ambayo amekuwa anaonyesha, lakini pia kuna zile penetration pass ambazo amekuwa anazitumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikamsifia mtu kama Morris Abraham kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia kulingana na ule ufundi ambao amekuwa nao, lakini pia kwenye experience, kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza ile basic modern football, anajua kitu gani ambacho anaweza akakifanya na kuweza kuisaidia Simba Sports Club kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia lazima uangalie zile penetration pass ambazo amekuwa anapiga, lazima uangalie tunasema kwamba intercontinental long pass ambazo amekuwa anapiga, lazima uangalie namna ambavyo amekuwa anashuka chini kuchukua mpira, kutengeneza pass, maybe V pass, lakini pia penetration pass, namna ambavyo amekuwa anafanya mtu kama Morris Abraham. Kwa hiyo exposure pamoja na composure ni vitu ambavyo vinambeba plus of experience. Lakini pia kiufundi unaona kama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kuweza kukiliki kwenye mfumo wa mwalimu wa Simba Sports Club au manager Simba Sports Club ambaye ni Dimitri Pantev. Lakini pia Jonathan Sowah pia kipindi cha pili unaona kwamba ni mchezaji ambaye aliprove, alifunga goli la pili pasi kutoka kwa Morris Abraham. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema kwamba manager wa Simba Sports Club kipindi cha kwanza ni kama alikuwa anatengeneza namna gani ambavyo anaweza akatumia kipindi cha pili ili kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Yes, hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.